Tuweze kuheshimu. Nitumie nafasi hii kuelezea machache. Kuna mtindo sasa hivi wa wananchi, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Mjini kuvizia baadhi ya viongozi watendaji wa serikali kuwaumiza. Hali hiyo tunaikemea. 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 Kuna tukio limetokea leo hii maeneo ya Amani. Askari wetu amechomwa na kisu na kibaka. Askari wengine walikuwa na silaha walikuwa wanamwendea. Kuona nao nikamwambia tupata fadhile, kiongozi wao akasema msijibu. Ni sawa mtu anakupiga na gongo anampiga na silaha. Hapana. Toa uvumilivu kiasi fulani. Kwa hiyo subira ilitumika kuhakikisha yule kijana aendelea kuwa hai. Lakini tunaomba ndugu wananchi, tuheshimu majeshi yetu. Tuheshimu majeshi yetu. Tuheshimu majeshi yetu. Tusiogope. Na majeshi yatatuheshimu. Kitendo cha kuvamia jeshi ni uasi ndani ya nchi. Kitendo cha kuvamia jeshi ni uasi ndani ya nchi. Wananchi wa Zanzibar tunaamini kwamba ni waadilifu wa nchi yetu. Kuvamia majeshi ni hatari kubwa sana, kwa sababu majeshi wanatumia silaha. Wewe unatumia mkono yako, unategemea kitu gani? Huo ni ujumbe nataka niwafikishe, kwa sababu mkoa wa Kaskazini umezungukwa na majeshi. Jeshi letu la KMKM limezunguka baharini. Tunaomba ushirikiano wenu ndugu wananchi. Tunaomba ushirikiano wenu ndugu wananchi.